Nataka nichukue fursa hii kuwapongeza sana ndugu zangu mashabiki wa Liverpool wa mkoa wa Dodoma kwa jambo hili kubwa ambalo mmelifanya, sadaka kubwa ya kumpendeza Mungu. Mashabiki hawa wa Liverpool wamekuja kutoa sadaka hii kwa kusherehekea Liverpool kuchukua ubingwa baada ya miaka 30 ya kutokukaa bila kombe. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wa kipekee kwa timu ya Liverpool, kwa wameamua kujichanga wenyewe kuja kuwahudumia watu wenye mahitaji. Nimefurahi kwamba hivi sasa tumeanza kutambua kama jamii kwamba wako watu ambao wanategemea sana msaada wetu. Mngeweza kuchanga fedha kwa ajili ya kwenda kuandaa pati kubwa, mkakaa, mkanywa pombe, mkacheza mziki, mkanywa soda na fedha ingekuwa imeenda. Lakini leo mchokifanya hapa, hii ni sadaka kubwa sana kwa watoto hawa, na ambayo naamini Mwenyezi Mungu pia atatubariki sote kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Ningependa kutoa rai pia kwa mashabiki wa timu zingine za ndani ya nchi na nje ya nchi. Huu hasa ndo uzalendo, huu hasa ndo upendo. Tuige mfano huu mzuri wa mashabiki wa Liverpool. Popote pale ambako tunapenda kufanya jambo la furaha, basi lile jambo la furaha ambalo linagusa maisha ya watu. Msiende mkafurahia nyie alafu mkashindwa kuacha athari chanya katika jamii ambayo inawazunguka. Ninyi mmekuwa mfano mzuri sana, na ningependa kuona timu zingine pia wenye mashabiki hapa nchini, timu za ndani na timu za nje pia, mwige jambo hili zuri kutoka kwa wenzetu wa Liverpool mkoa wa Dodoma. Mimi nimefurahi kujumuika nanyi siku ya leo. Nilipata mwaliko wenu, nimeivaa t-shirt hii huku moyo wangu unaumia. Mimi sio mshabiki wa Liverpool, lakini kwa sababu ni jambo jema la kumpendeza Mungu, jambo la sadaka, nimeungana nanyi na leo nimekubali pia kuvaa t-shirt ya Liverpool kwa mara ya kwanza.
Tuliona kwamba katika kufurahia pamoja tukiwa kama mashabiki, basi tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya tukio la kuweza kufurahi pamoja na watoto wetu mahali hapa. Tunashukuru sana kwa nafasi tuliyoipata, lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mavunde baada ya kumpa tu huu wito wetu, na yeye katika ile kutekeleza sera zetu za michezo, ambayo michezo ni amani, michezo ni upendo, basi akaona naye ajumuike pamoja nasi mahali hapa.
Ingekuwa vizuri kwamba pamoja na kuangalia mpira na kushangilia Liverpool, na ninyi mcheze uwanjani, kwa sababu ni kitu cha afya, ni kitu cha maendeleo, ni kitu ambacho kinaleta amani moyoni mwa watu. Kwa hiyo basi tunawapongeza kwa siku hii ya leo kuweza kushabikia timu ya mbali. Lakini basi kama alivyosema naibu waziri hapa, labda wale ambao wana timu hapa ndani ya nchi hii labda nao wangefanya kitu kama hiki, nafikiri kingekuwa vizuri. Nafikiri zamani walifanya, labda miaka miwili au mitatu iliyopita, basi ndio ninakumbuka wale wa Simba nao walikuja. Naona rangi nyekundu kawaida inakuja hapa. Hiyo njano sijaiona. Basi labda kuwa hawajachukua. Basi na labda ndio inaweza. Lakini basi tuache utani. Kwa hiyo nawashukuru kwamba umeweza kuwakumbuka watoto wetu wa hapa, na basi chochote mlichokileta kitakuwa haba na haba hujaza nini kibaba. Kwa hiyo ndivyo hivyo tutakuwa tunatumia kwa ajili yao, na nafikiri kama alivyosema Mungu, naibu waziri, Mungu atawarudishia. Sijui kama atarudishia kwa kushinda tena mwaka ujao.
Kwa majina naitwa Margaret Ngoti, ni mshabiki wa Liverpool. Kama mashabiki kusema kweli ni furaha kwa sababu miaka 30 sio mchezo. Nyie mnashuhudia tu wenzenu wanachukua ubingwa alafu na nyie tena ndio hivyo. Kwa upande wetu imetugusa, tukaamua hii furaha tulionayo tushiriki kwa namna moja au nyingine kugusa jamii, hasa watoto. Ukiona kwamba watoto ni sisi washabiki wanaokuwa, wanaofuata. Wale wa nyumbani wana nafasi ya kutambua kwamba baba mama anashabikia timu fulani, kwa hiyo kufuata ni rahisi. Hao ambao wako kwenye vituo kama hivi Kwa hili tulilolifanya kwa namna moja au nyingine itawatia hamasa hata kupenda michezo, kufanya nini, vile vile pia kutambua umuhimu wa kujumuika na watu katika namna moja au nyingine.
Tu leo sisi kama mashabiki wa Liverpool tumeungana kwa pamoja mkoa wa Dodoma na tukajikusanya tukaona baada ya miaka 30 ya kutokuchukua ubingwa, mwaka huu tumechukua, Mwenyezi Mungu atujalia, basi furaha yetu tuje kushare na watoto hawa ambao wana uhitaji hapa katika kijiji cha Matumaini. Hivyo tumeandaa vyakula, pampers kwa sababu tunafahamu ni watoto wadogo hapa, kuna whips, kuna sabuni pamoja na maziwa, na tunashukuru wadau mbalimbali ambao wameungana na sisi wakiwepo kampuni ya maziwa Tanga Fresh na wadau wengine Binsum Tires pia wametusaidia pia baadhi ya michango. Ni jambo la furaha sisi kwetu kuwa hapa na kushangilia na hawa, kusherehekea na hawa watoto ambao wana uhitaji, na hii ni namna ambayo klabu ya Liverpool imekuwa ikifanya, ni utamaduni wa klabu ya Liverpool. Tumeona pia wenzetu wa Thailand wamefanya na baadhi ya nchi za Asia pia wamefanya. Hivyo sisi kama mashabiki wa Liverpool Dodoma tukaona sisi pia tuna wajibu wa hii furaha yetu kuileta kwa jamii, na jamii yenyewe ni hawa watoto ambao wana uhitaji.